Ya kufuzu jana, maana kutoka tarehe 1 leo ambayo ni holiday ile, ni sikukuu ya wafanyakazi ambao wamepumzika majumbani kwa furaha ya Yanga mpaka tunaifikia tarehe 10 ya mchezo wetu wa kwanza wa nusu fainali. Hizi siku zote hizi ni siku za mashabiki wanachama wa Young Africans kufurahi. Siku zote hizi kutoka tarehe 1 leo mpaka tarehe 10 siku ya mchezo wa semi final dhidi ya Marumo. Ni siku zetu zote za kufurahi. Kiamka asubuhi, pigie simu shabiki mwenzako wa Yanga, furahi naye. Mwambie bwana, sisi tuko nusu fainali ndugu yangu. Tuko nusu fainali ya CAF, mimi na wewe, Mungu ametupa uhai, ametupa uzima, tufurahi. Unampigia simu jirani yako, unampigia nani? Na pia unaweza kumpigia simu na mashabiki wa timu nyingine, ukawasalimia, ukawapa habari za nusu fainali ya CAF zinavyokuwa. Kwa mfano mimi toka asubuhi nilikuwa nawasiliana na maafisa habari wote wa ligi kuu, wote nilikuwa nawasiliana nao na waeleza maelekezo ya CAF nusu fainali, media officer unatakiwa uwe vipi.
Halafu ukaanza na nani Ali?
Kampigia simu Babu Zaka, kaambia Zaka, mafanikio yako makubwa wewe huku ni group stage. Huku kwenye nusu fainali atakiwa afisa habari uwe na kipara. Kamwambia Zaka asubuhi, kwenye nusu fainali hautakiwi afisa habari uwe na kiwalaza. Kwa hiyo ukifuzu huko lazima wakutoa. Ni masharti hayo. Hawezi kubisha kwa sababu hajawahi kufika. Kamaliza nikampigia simu ile wa Singida Big Stars. Nikamwambia shekhe, huku ambako tumekwenda nusu fainali, miongoni mwa masharti yake makubwa huku hautakiwi afisa habari wewe unavaa mabwanga muda wote. Nani yule anaitwa nani yule? Hussein anavaa mabwanga muda wote, mashati makubwa. Nikamwambia huku kaka, kwenye semi final ya CAF haviruhusiwi. Upige vitu kama leo t-shirt kidogo, vikepu, mambo ya nusu finali hayo. Sio unakuja na mabwanga yako, mashati makubwa, CAF hawataki semi final. Baada ya hapo nikampigia simu ndugu yangu Ahmed Ally. Kwanza ikaita haikupokelewa. Ikapiga haikupokelewa. Bahati nzuri akapokea. Vipi? Nasikia upepo. Vipi? Nenda Mtwara. Ah, shekhe. Kuna nini huko? Kuna nusu fainali. Nikamwambia shekhe. Nusu fainali nchini moja tu shehe. Tunaicheza sisi hapa na Marumo tarehe 10. Wewe unaenda wapi? Nenda Mtwara. Kwa nusu fainali Mtwara. Nikamwambia shekhe, kwanza tu hiyo sauti yako CAF usingeruhusiwa. Upepo namna hiyo, yani kama CAF anakupigia simu afisa habari wa nusu fainali, unaambiwa hello, unaanza upepo. Vipi? Nenda Mtwara. Nikamwambia shekhe, wewe kwanza peke yake sauti na upepo disqualified. Nikamtafuta ndugu yangu Masau Bwire. Nikamwambia bana baba, habari yako, habari za asubuhi? Akaniambia nzuri. Namsikia sauti anaongea kwa shida sana. Nikamwambia nini shida? Nikamwambia bwana, sisi tupo dhaifu hali. Sasa tukashuka daraja, nikamwambia si usijali. Kwa masikitiko hayo nusu fainali wewe utakiwi. Huko unatakiwa wachangamke. Nikamkatia simu mzee Masau, nikamwambia shekhe, pambania uhai wako, huko utakiwi. Kwa hiyo nimepigia simu maafisa habari wote wa ligi kuu leo nikiwapa experience ya semi final ya CAF inavyokuwa ukiwa media office. Hakujawahi kutokea nchi hii kwa hiyo kuna afisa habari wa mpira amefika semi final. Ni mimi nimeona mbele yenu hapa. Na nimewapa taarifa hii wenzangu wote leo, nimewaelezea vizuri namna afisa habari unaofanya kazi kwenye nusu fainali.
Tambo za wananchi. Tambo za wananchi. Na watawatambia.